Karibu kwenye AM ikiwa leo ni Juni 9, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali. Unaianza weekend yako kimichezo tukizungumza habari mbalimbali za kimichezo, lakini kama ilivyo kawaida kipengele cha kwanza kabisa tunaanza na malejendari wetu ambao wameutumikia mpira wetu kwa kucheza ama kwa kuongoza, na leo tuko na Idd Nassor Cheche. Kwa siku za hivi karibuni mashabiki wake wanapenda kumuita Ole Gunnar Cheche. Yeye ni kocha msaidizi wa timu ya Azam FC ama kocha wa timu za vijana za Azam FC. Tutakwenda kuzungumza naye mengi, historia yake, alikopita mpaka ambapo yuko hivi sasa, na baada ya hapo tutakwenda kuangalia habari mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya nchi. Kubwa kabisa ni Taifa Stars tayari imeshaanza mazoezi kule nchini Misri, na baada ya hapo tutakwenda kwenye mjadala wetu, na leo tuna mijadala mbalimbali. Tutakwenda kuwasikiliza wachambuzi wetu hapa wanazungumzaje mada ambazo tumeziandaa. Tutakwenda kuangalia playoff ambayo rasmi imemalizika jana. Wa ligi daraja la kwanza wamerudi huko, wa ligi kuu wamesalia huko. Lakini mbali na hayo tutakwenda kuangalia kubwa kuliko ya Yanga Afrika. Viongozi wapya wameingia madarakani, wameendeleza sera ile ile ya kuchangishana. Je, ni kukosa ubunifu wa kutafuta vyanzo vya mapato? Yote hayo wachambuzi wangu watakwenda kutueleza ama kudadavulia kile ambacho wao wanaona kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Idd Nassor Cheche, mambo vipi mzee?
Mambo salama.
Gari kubwa.
Ndio.
Nalikumbuka jina lako yule. Kwa nini walikuwa wanakuita gari kubwa wakati unacheza mpira?
Unajua washabiki huwezi ukawachagulia kitu gani wakuite au sababu gani, lakini kuna vitu waliviona kulinganisha na mwili wangu na mambo mengine waliona wakaamua kufanya hivyo. Huwezi kuwahoji, wakati mwingine unabidi ukubali tu.
Sawa, hebu Cheche tupe historia yako fupi tu, ulikuanzia mpira na vilabu ambavyo umevitumikia.
Kwa ufupi nilianza mpira tukiwa mtaani, tunacheza mpira ya chandimu, mpira ile ya makaratasi. Taratibu taratibu kadri unavyokuwa na unasogea. Pale mtaani tulikuwa Magomeni, tukawa na timu yetu pale ya mtaa. Baadaye nikasogea kwenye timu ya FC Leopard iko maeneo ya Magomeni katika uwanja wa shule ya Mzimni. Kadri tulivyokuwa tunaendelea kucheza ama Mzimni tukashuka Jangwani. Jangwani kwa na timu yetu inaitwa Tuwashukuru Wazazi pale. Tukacheza cheza, uwanja tulikuwa tunatumia pale wa Dateki na timu ya Wizara ya Elimu ilikuwa inakuja kufanya mazoezi wakati wa mashindano ya Shimiwi. Wakatuona baadhi ya watu wakatuongeza katika timu ya Wizara ya Elimu. Nikawa timu ya Wizara ya Elimu katika mashindano ya Shimiwi yale, kila mwaka tunakwenda taratibu taratibu tunakuwa tunacheza hivyo. Mwisho wa siku akatokea kuna jirani yetu mmoja tulikuwa tunacheza naye lakini kwao Iringa. Alipokwenda Iringa akarudi akaniambia bwana, akanichukua mimi na mwenzangu, bwana twendeni Iringa kule kuna timu za vijana tunataka wachezaji twendeni. Sisi wakati huo tukawa tunapingana pingana, lakini akatung'ang'aniza sana kiasi kwamba ikabidi tukubaliane naye, tukahangaika kutafuta nauli. Sasa nyinyi tafuteni nauli, mkifika kule kila kitu mimi nitamaliza. Nauli wakati ule 180 kwenda Iringa, basi ilikuwa tabu kuipata. Lakini tulihangaika tukapata nauli tukaenda Iringa.
Yes.
Tulipofika Iringa kule tukafanya mazoezi tukakubalika, lakini sasa ikaja shida moja kwamba tulifika pale ligi tayari ishaanza. Na wakati ule mambo ya fix fix yapo, lakini kuna mtu ambaye alifanya fix vile akasema bwana hali haiwezekani hapa. Sasa kwa sababu ikawa hivyo, akasema basi turudi. Wenyewe wakasema hamna kurudi, nyie kubakieni huku huku. Haiwezekani, akawa anatulazimisha tu. Basi kuna timu moja ya ujenzi pale wakatuona wakasema tuwachukue, lakini bado mzunguko ukaenda, ikabidi turudi tena timu ya vijana. Tukacheza pale, hatukubahatika kupata nafasi ya kusonga mbele kwa sababu ilikuwa imeshinda ligi ya mkoa, tukaenda kwenye kanda tukafeli kidogo.
Yep.
Lakini bado niko Iringa, kuna watu wa benki NBC wakanihitaji niwasaidie kwenye mashindano yao ya benki. Nikacheza kwenye mashindano, tukapita kwenye kanda. Baada ya kumaliza mashindano hayo, kwa sababu nishakuwa karibu mwaka niko kule, nikataka kurudi kupumzika Dar es Salaam, lakini benki wakaniambia bwana, Kapumzike, lakini ukija hapa tutakupa ajira kila kitu. Sasa sawa. Lakini sasa nilipofika Dar es Salaam siku moja nikasema ngoja niende kwa uwanja wangu wa zamani kuna kufanya mazoezi. Na kipindi kile kwa kumeanzishwa timu ya Safari Sound Contractors. Nimeenda nikakuta watu pale, kwenda kufanya mazoezi siku ya mwanzo, nikafanya mazoezi siku ya kwanza, pili, nikarudi kasa pumzike nyumbani. Lakini mwalimu wakati huo alikuwa Kibadeni. Ile siku moja nilivyoenda akawa amevutiwa na mimi. Lakini siku ya pili ya tatu hakuniona. Kwa bahati Kibadeni alikuwa anakuja jirani na kwetu pale tunapokaa Magomeni. Sasa alipokuja pale wakaniona, sasa huyu bwana kijana si alikuwepo huku mpira wa mazoezi? Na kuuliza vipi mbona wewe huji mazoezi? Nikamwambia mimi bwana nilikuwa katika mapumziko. Akanilazimisha sana twende twende. Basi kabidi niende kwenye mazoezi wakaning'ang'ania. Maana nilikuwa akili yangu kurudi Iringa.
Yeah.
Lakini wakaning'ang'ania nibaki pale. Basi nikabaki kwa sababu timu ilikuwa kidogo iko organize. Tukacheza ligi msimu mmoja. Baada ya kumaliza ule msimu, wakati ule timu za ligi kuu zilikuwa zina watu wake wanazunguka zunguka kuangalia huko mitaani na ligi ndogo ndogo hizi. Waliniona, wakaniambia bwana, kuna watu wanakuja kutoka RTC Kigoma. Wanakuhitaji wewe. Basi ikabidi walivyofika nikienda tukafanya nao maongezi, tukakubaliana, ikabidi niende RTC Kigoma katika ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo nikacheza misimu miwili kule. Ile timu ikashuka daraja. Wale wa Kigoma wakaning'ang'ania nibaki, nikasema ngoja kwanza nirudi kwanza mjini alafu nitakuja. Nilipofika huko mjini watu wa sigara nao wakaja, nikaingia sigara. Baada ya kucheza kama misimu mitatu sigara, nikatoka nikaenda Pan Afrika, nikacheza msimu mmoja, nikarudi tena sigara. Sigara ndo nikamalizia mpira pale, ikabidi niweke daruga zangu juu, niwe nafanya mazoezi tu ya kukata mwili tu. Sasa kajiunga na wachezaji wa zamani pale Leaders Club, Tanzania Stars, kwa tunafanya mazoezi pale. Lakini kukatokea mashindano ya FA haya, wakawa Fati wakati ule umeruhusu vilabu chochote kinaweza kikaingia kushiriki mashindano yale.
Yeah.
Sasa na sisi tukaona kwa nini tusiingie. Tukaingia, tukawa machampion.
Oh.
Tulikuwa machampion pale. Tukacheza mechi ya kwanza na Bata Bullets, tukawatoa. Sasa mechi ya pili tulipokuja kucheza na Mamelodi, kipindi hicho watu wa Kariakoo nao walikuwa wanahangaika kutaka kupandisha timu yao. Walivyoniona katika ile mechi wakatuma mjumbe aje kunifuata Kariakoo Lindi ili nije kuwapa sapoti katika kuhakikisha wanapata uzoefu kwenye kuelekea kupandisha timu yao.
Kariakoo Lindi.
Nikaenda Kariakoo Lindi, tukapambana, tukafanya kila linalowezekana, basi tukapandisha timu yao. Nikacheza tena pale misimu miwili. Baada ya pale tena ndio nikawa rasmi tena
umestaafu sasa. Na huo ndio mwisho wa Idd Nassor. Mimi siku zote nilikuwa najua Cheche ni jina lako.
Ili Cheche lilikuja tu, lilianza kama utani. Unajua jina wakati mwingine watu wanaweza kuanza kutania. Wakati ule bado niko mdogo, kulikuwa mchezaji mmoja anaitwa Idi Wachee, alikuwa yuko Pamba Mwanza. Sasa katika kule Wachee mali Cheche hivi, basi ukawa unaitwa unakasirika, basi ukiwa unakasirika watu wanazidi Basi likakuwa kiasi kwamba nikashindwa tena kuliondoa katika sehemu zingine, ikabidi nisipoliweka hilo jina nakuwa napata tabu.
ndio linakuwa hapo hapo. Okay.
Basi ikabidi nilifanye kama rasmi tena kama jina langu. Sasa mtu mwingine akija anakuta ndo kama jina langu, lakini lilianza taratibu taratibu likakuwa mpaka likahamia
likawa rasmi sasa. 98 2000 ulikuwa sehemu ya timu ya Kariakoo Lindi ambapo Julai 10, 99 Kariakoo Lindi walifunga Simba goli 1-0 Ilulu pale, na unamkumbuka mfungaji wa bao ambalo lililalamikiwa sana na Simba na wakasababisha kugomea mchezo. Unazungumzaje mchezo mzima ule? Lakini kulikuwa kuna dhana kwamba Kariakoo Lindi ilikuwa inabebwa na marefa na wala haikuwa na uwezo huo ambao ulikuwa unatajwa.
Unajua watu wanaweza wakaamua kitu tu, lakini Kariakoo Lindi ilikuwa na vijana walikuwa mahiri sana.
Yep.
Na sisi seniors tulikuwa wanne tumekwenda kule, mimi, Abubakar Shwaboy, Mustafa Oza na Said Mwamba Kizota. Tukawa tumeimarisha ile timu, ilikuwa ina nguvu sana, na wale vijana wao walikuwa wanajituma na ni watu walikuwa wasikivu kuelekeza kitu fulani wanafanya. Lakini kulikuwa na kitu ambacho ukizunguka mikoa yote unaweza ukakosa, kwamba wananchi wa Lindi waliamua kuipa support kubwa timu yao.
Yep.
Kama nchi za wenzetu la, ukisikia Manchester watu wote Manchester, ukisikia Liverpool wote Liverpool, ni vitongoji. Lakini sasa kule Lindi walikuwa wako hivyo.
Okay.
Na vilabu vyetu hasa hivi kubwa vishazoea kwamba vina washabiki kila sehemu, wakienda wakute kuna washabiki. Lakini kule Lindi pamoja mshabiki atakuwa Yanga au Simba, lakini inapocheza Kariakoo basi kwanza timu ya nyumbani.
Yeah.
Sasa hicho kitu ndo watu walikuwa kinawaumiza sana kiasi kwamba wakaona kama wakienda kule wanaonewa. Maanake ukitembea mtaani utazomewa, ukipita wapi utazomewa, na mtu hawezi kukupa support ya kitu chochote kama wewe sio Kariakoo na wewe umekuja kucheza dhidi ya Kariakoo. Kwa hiyo hali hiyo ikafanya vilabu wakaona kama wanaonewa, lakini ni ile hamasa tu ya wananchi ya kushangilia timu yao na kuishabikia.
Yeah.
Sasa kipindi wanakuja Simba waitanguliza malalamiko hayo kwamba kule Lindi watu wanafanya hivi na hivi.
Yeah.
Basi bahati nzuri wakati ule ITV ilikuwepo, wakaja kuchukua mpira ule. Wakati ule mipira haikuwa haionyeshwi. Na mpira ulichezwa vizuri, mpira ulikuwa mzuri kusema kweli.
Ndio.
Baada ya kupata sisi goli ambaye mfungaji alikuwa ni Jemedari Saidi katika nafasi nzuri kabisa aliyokuwepo ambayo haikuwa na offside na alipata mpira akamlagai kipa kama anapiga cross, lakini akafunga goli lile, na kipa kutokana na jina lake wakati ule Mohamed Mameja akaona kama amedhalilishwa. Sasa akaanza yeye ndio ikawa chanzo cha vurugu, maana alitoka kwenda kwa linesman kulalamika na hivi vurugu zikatokea, mechi ikashindwa kuendelea. Lakini mwisho wa siku mechi ile ilikodiwa.
Yeah.
Sasa kama kuna malalamiko yote, mechi iko wazi, iwekwe hapo hadharani, watu waione, waangalie tukio lionyeshe hivi. Mwisho wa siku ikabaki malalamiko ya kimya kimya na mambo yakaendelea. So, kweli Kariakoo ilikuwa iko vizuri tu.
Yeah. Haya, ulikuwa center half. Ni mshambuliaji gani unasema ama unakiri kwamba da huyu bwana nilikuwa nikikutana naye ananipa kazi kweli kweli?
Ligi yetu miaka ya nyuma ilikuwa na ushindani mkubwa. Watu wengi ambao walikuwa wasumbufu wasumbufu. Tofauti na sasa hivi utachagua mtu mmoja mmoja, lakini zamani kila timu ina mastriker wengi wazuri. Ukienda Coast utakutana kina Juma Mgunda, kina Victor Mkano African Sports kule, kina ukienda Pamba unakutana na Kitwana Selemani, kina Fumo Felician, kina Madaraka wakati ule Majimaji kule. Kiasi kwamba kila mechi ilikuwa inakuwa kama fainali, kwamba mechi yote ukiwa huko hujajiandaa vizuri utaadhirika.
Yeah.
Sasa ni washambuliaji wengi ambao walikuwa wasumbufu wakati huo, si rahisi kutaja mmoja, lakini ilikuwa ni mpira ambao unacheza na timu fulani, we mwenyewe unaanza kujiuliza, mimi kule naenda kukabana na Sikinde au nitakutana na Octavian kina Peter Tino. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajianza kujiweka vizuri mapema kabla ya mwalimu, kwa sababu unajua usipojiandaa vizuri basi Utaleta kitu cha ajabu, utadhalilika.
Pati nafasi. Utadhalilika tu. Ukiwa sigara Cheche kwenye mechi moja na Simba ulimchezea rafu Damian Kimti, mashabiki wa Simba wakataka kukupiga. Hebu tukumbushe tukio hilo.
Au unajua wakati mnaenda kucheza mechi na timu pinzani, wachezaji wa huku mnachambuana kwamba kule kuna nani. Na wakati ule Kimti alikuwa amekuja Simba pale, unajua katoka nje. Ni mwanzoni mwanzoni, unajua wachezaji wachache wanakuja kutoka nje ya nchi. Zamani tulikuwa tunacheza ligi ya asilimia kubwa ni wachezaji wa ndani. Sasa na wachezaji wanapokuja timu hizi mbili wanakuwa na matangazo mengi sana. Wana promotion nyingi watu wanawafanyia. Sasa yule mtu alipokuja alikuwa akicheza pale, watu wanamshangilia taifa pale na nini. Sasa na sisi tulijiandaa huku kwamba bwana huyu mtu tunahakikisha leo hafungi, afurukuti.
Afurukuti.
Sasa kwa Tanzania ilivyo, mtu kama yule kila akikamata mpira akicontrol tu hajafanya chochote, Kelele za washabiki zilikuwa kubwa. Na bahati mbaya tumecheza mpira, tulikuwa na Dabu na Mustafa Hoza, kuna mpira mmoja akauchukua akaufanyia dharau, ukampita, uvompita ukamkuta Kimti, akaweza kufunga goli la vole pale. Sasa zile kelele za washabiki zikawa kubwa. Sasa katika kutaka kuonyesha kwamba jamani huyu sio chochote, akasema mara ya pili sasa huyu hagusi tena mpira. Kweli alivyogusa mpira nilikwenda naye nje kiasi kwamba watu walipaniki na nini, lakini ndio hali ya mpira. Mchezo wa mpira huwezi ukaja kuingia uwanjani kwa sababu mpira ni watu 11, matukio yakishaisha uwanjani yatakuwa yameisha.
Kwa hiyo ulimpania kabisa, acha nimuonyeshe huyu asije akanidhalilisha.
Unajua kupania kupo, lakini hatukuwa tunapania kama ugomvi. Na hata ile foul tako unaweza kufanya, unafanya kitu na mpira wake kiasi kwamba unakuta hata mwamuzi mwenyewe anashindwa kwamba unaingia tough. Sasa ile toughness ile watu wakati mwingine kwa kitu wanachokipenda wanaona kama umefanya kitu kama umekwenda kuua mtu, lakini ni mazingira ya mpira tu.
Unatajwa kama ni mtu mwenye mazoezi sana, ukiwa ukienda kufanya mazoezi Magomeni pale, mtu akitaka kuungana na wewe kwenye round za uwanja ama kwenye stretch lazima achemshe yeye mwenyewe. Hicho una kiapply ndani ya Azam FC?
Sasa hivi tunajaribu kuapply, lakini kutokana na kizazi chetu sisi tofauti na kizazi cha sasa hivi. Alafu na mazingira ya mchezo wenyewe yanakwenda yanabadilika. Zamani sisi tukiwa wadogo tunaweza tukatoka Magomeni pale tunakimbia mpaka Coco Beach kule, bado tukakimbia tena tukageuza tukarudi Magomeni. Siku nyingine tukaamua tukimbie tu mjini road work, tuka masaa mawili matatu tunakimbia. Lakini sasa hivi hali ya mpira imebadilika na utaalamu umeongezeka. Na kingine wachezaji wetu wa sasa hivi wamekuwa wavivu sana. Kwa hiyo unavyoandalia mazoezi inabidi utengeneze vitu ambavyo vya kuwafurahisha furahisha huku wao wenyewe hawajijui kwamba kitu gani kina nani. Baada ya pale atakuja kusikia kwamba hapa hivi, lakini vile vile
Kuna yale mazoezi ya siku hizi yale mnaingia gym mnaweka nani muziki alafu mnacheza cheza, ndio wanataka yale.
watu wanacheza kama wanacheza muziki. Ndio watu vijana sasa hivi inabidi uwalagai katika mazoezi kwamba huwezi kuwafanyia kwamba mazoezi jamani tunafanya tunakimbia hapa hadi pale na kurudi. Lazima watakatisha tu kwenda pale kurudi, wanaona tabu, watakawageuzi hapa. Kwa hiyo sasa ile sehemu fupi unaona sasa hapa niziweke mara ngapi ili nipate kile kipimo changu. Kwa hiyo unafanya vitu kwa ujanja ujanja, wakati mwingine unaweka competition, jamani atakayeshinda hapa kuna soda na nini. Sasa wanavyoshindana vile hawajijui kwamba wanafanya mazoezi. Mwisho wa siku watakuja kujikuta wako vizuri na wakiingia uwanjani kwenye mpira wanakuwa wako vizuri.
Turudi Azam FC. Timu inaweza kuwa inafanya vibaya lakini ukipewa wewe tu mambo yanakaa sawa. Una nini mzee mzetu?
Hapo siwezi kusema kwamba na kitu gani, lakini kikubwa niseme wakati mwingine unaweza ukawa katika bwawa la samaki. Na wewe umezaliwa katika bwawa pale, unajua sehemu gani kuna mwamba, sehemu gani kuna maji mengi, sehemu gani maji imetulia, maji imetulia, kesho imepanda. Sasa unapokuja mgeni ukataka kuogelea bila kupata information vizuri wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye kina kirefu au sehemu maji yanapeleka mbio akakupeleka, ukaona umechanganyikiwa.
la bwawa,
Kwa hiyo ni kuijua timu kwanza. Timu kuijua nini inahitaji, wachezaji wake unatakiwa uwahendo vipi na uishi nao vipi, na ujaribu kuwajenga kwanza kiakili. Wakati mwingine sio mazoezi wala sio nini, kwa sababu kuna walimu walikuja wakafanyisha mazoezi mazuri tu ambayo hakuna, lakini kwenye saikolojia sasa ya kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia ikawa ngumu. Sasa vitu kama hivyo, ule ushirikiano wa mgeni na mwenyeji unapokuwa haupo, wewe unapokuja mgeni ukafika mwenyeji bwana kwamba wewe hujui chochote. Sasa unakuwa wakati mwingine unakosea. Unaweza ukawa wewe una elimu kubwa lakini huwezi kujua yote.
Ndio.
Kuna mengine lazima ujifundishe kwa yule asiyojua. Sababu pamoja hajui lakini kipo ambacho kidogo anacho kinaweza kikakusaidia na elimu yako wewe ukapata.
kikasaidia, Kwa hiyo akija mgeni alafu akakudharau akakuchukulia poa wewe kwamba hujui chochote, unamhujumu ama unamwacha tu akifeli uje uokoe jahazi?
Unajua unaweza ukawa uko sehemu Wewe ndo unaendesha gari au una mtambo unaendesha, akaja mtu akasema bwana wewe hebu subiri pembeni huko usisogee hapa.
Ndio.
Basi inabidi ukae pembeni, mwache yeye aendeshe.
Ndio.
Kwa kuwa mimi nina kazi yangu ambayo nalinayo siku yote, basi nitakaa pembeni naangalia kitu gani naweza nikajifunza kwake, lakini yeye kwa sababu hataki kuangalia kitu ambacho anaweza akakiona kwangu, basi atakavyoiendesha ikienda sehemu mbaya ndio itakuwa imetokea hivyo. Lakini sio kwamba labda unafanya hujuma yoyote au kitu gani, sio rahisi.
Unaishi vizuri sana na wachezaji wa Azam FC, wanakupenda na ni kwa nini?
Mimi sasa hivi nimekuwa kama babu. Lakini haya ni maisha yangu toka niko mtoto, kwamba ninapokuwa sehemu napenda zaidi wale wanyonge. Kwa sababu mnaweza mkawa darasani, kuna watu watakuwa wana nguvu au watu watakuwa wana maneno mengi au hivi, lakini kuna kwa wale wanyonge ambao wanakaa peke. Basi mimi napenda kuwachangamsha changamsha, kuwa nao karibu, kuwa hendo hendo. Sasa ile hali nimekwenda nayo toka udogo mpaka nimefika hivi nilipofika. Kwa hiyo unapokuwa na grupu unatakiwa lote grupu uliangalie nani mwenye matatizo, nani mwenye shida yake, nani mwenye mkorofi, nani hivi. Kwa hiyo ukiishi nao ukiwajenga na wakakuelewa, basi unakuwa katika kazi yako unawatuma huwezi kupata tabu.
Sawa, tukiwa tunamalizia Coach Cheche, inasemekana wewe mtaalamu sana wa draft. Magomeni pale ya ushikiki unawakimbiza kweli kweli. Hebu tuambie kuhusiana na hilo.
Katika michezo ukiwa mchezaji lazima uwe na michezo mingine.
Ndio.
Na toka tuko wadogo sisi mtaani pale tulikuwa tunashindana sana mambo ya draft. Na mchezo wa draft ni mchezo ambao unatumia akili, na kwa nafasi yangu ya defender ni mchezo ambao ukiukamata ule basi hata kwenye mpira upate tabu, kwa sababu ni mchezo wa hesabu.
Yep.
Unaweza ukamwona mtu anacheza kete ile, baada ya kete ile hapa ni kaa hivi. Sasa ni mchezo ambao nao nilianza toka mdogo, tukimaliza kwenye mpira tumechoka, tukirudi tunacheza draft. Kwa hiyo kadri unavyocheza kila siku ni unaongeza maarifa na unakuwa mahiri katika kitu hicho. Hapo uko sahihi.
Sawa. Swali la mwisho, ulipokeaje taarifa za Salum Abubakar Sure Boy kutojumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ilhali msimu huu amekiwasha kweli kweli?
Kitu chochote ambacho umekiandaa alafu kisifikie sehemu nzuri lazima utasononeka, lakini ndio hali huwezi kuipinga, kwa sababu mchezo wa mpira una idadi maalum ya wachezaji na kila mwalimu ana mtazamo wake katika kuchagua wachezaji kwamba huyu pamoja anacheza lakini kuna vitu navitaka labda yeye hana. Huyu pamoja watu wanaona hivi lakini kuna mahitaji wanayotaka kutoka kwake. Kwa hiyo cha msingi kunapotokea hali hiyo ni kumpa moyo mchezaji kwamba time bado unayo. Kwa hiyo wewe ni kuzidi kufanya kazi na kuangalia mashindano, au kila mwalimu anapokuja ukaangalia mahitaji yake, na wewe kama unaweza kuyafanya jaribu kuyafanya ili ujiweke katika hali nzuri, muda wako ukifika utakwenda.
Wewe ndio kocha msaidizi wa Azam FC. Kocha mpya atakayekuja wewe ndio utakuwa msaidizi wake. Umejipanga vipi kwa majukumu hayo mapya, na kocha huyu atakayekuja unamwambia nini?
Mimi kama mfanyakazi, mwalimu wa timu ya Azam, anapokuja bosi, kwanza unasikiza bosi, Bosi sera zake zinakuwaje, atakavyotoa sera zake na wewe unampa ushauri kulingana na sehemu ilipokuwa, bwana hapa panakuwa hivi kwenye kitu hicho, labda ungekifanya hiki na hivi.
sera zake.
Sasa ni yeye mwenyewe ushirikiano wake kukubali kwamba yeye kwamba hichi anachonambia kikoje au vipi, kwa sababu mara nyingi unaweza ukawa madaraka makubwa au elimu kubwa, lakini ukadharau kitu cha chini itakuwa shida. Lakini mtu atakwambia ukikifanyia kazi basi. Na mimi mara nyingi nafanya kazi kulingana na mtu anavyotaka. Bwana hilo tuliache tufanye hivi kwa sababu niko chini yake, basi nitafuata vile anavyo.
Akikataa ushauri wako basi unamwacha, unakaa pembeni, unamng'onga tu.
Hapana.
Bwana huyo ni Idd Nassor Cheche, mchezaji wa zamani wa Sigara Kariakoo, Lindi pamoja na vilabu mbalimbali ikiwemo RTC Kigoma ambaye kwa sasa ni kocha wa Azam FC. Tumesikia historia yake pamoja na matukio mbalimbali ambayo amewahi kukutana nayo kwenye keria yake ya mpira wa miguu. Tunaagana naye na tunakwenda kuangalia taarifa mbalimbali za kimichezo na habari kubwa kabisa ni kuhusiana na mechi za play-off ama mechi za mtoano ambapo jana mechi mbili zimepigwa, Mwadui akimtandika Geita Gold FC goli 2-0 na kwa matokeo hayo goli 2-1, na kwa matokeo hayo Geita Mwadui amesalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wakati Geita yeye amerejea kwenye ligi daraja la kwanza. Sasa mara baada ya matokeo hayo kocha wa Mwadui pamoja na kocha wa Geita kwa maana ya Ali Bizimungu na kocha Hassan Banyai wakazungumzia matokeo hayo. Hebu tukamsikilize kocha wa Mwadui Ali Bizimungu anasemaje mara baada ya matokeo hayo.
Timu ilicheza vizuri, lakini tulikuwa na pressure kubwa kama timu yenye ilikuwa kwa ligi kuu. Lazima pressure ikuwe kuzidi timu ndogo. Tena tulikuwa tumefanya draw mbaya sana. Bila imekwambia mapema kama ilikuwa ngumu sana kusema tukifanya moja moja. Sasa hiyo pressure ndio imetupatia pressure na tulikuwa wachezaji wengi hawakuwepo, lakini kila mchezaji wa Mwadui ana uwezo wa kucheza mechi kama hii.
Dakika za mwisho ndio mnapata goli. Mlikwama wapi kuamua matokeo mapema?
Kuamua mapema ni juu, unaona sisi tulikuwa na goli. Sasa ukishafungwa goli huwa una change. Unafanya kitu gani? Una attack bila kuziwia. Na wamefanikiwa, wameattack na wakapata goli. Lakini baadaye kama timu kubwa tumekuwa roho baridi, tukacheza kwa kujua kama tutapata goli mapema inshallah.
Aye anaonekana ni mmoja wa wachezaji hatari mno katika safu ya ushambuliaji, akiwa mfumania nyavu mzuri. Umejiandaa kisaikolojia kumpoteza?
Hatuwezi mpoteza juu Mwadui ni timu nzuri, Mwadui pia ina pesa na inajua kama mwenye ametusaidia mwaka huu ni Aye, lazima wafanyie kazi abaki kwenye timu inshallah.
Uogopi timu za Dar es Salaam?
Kuziogopa ni kitu gani? Ni pesa, na Mwadui na pesa ni lazima. Kenye anataka mchezaji ni maisha, na maisha Mwadui itampatia pesa, atabaki kwenye timu inshallah.
Yes, huyo ni Ali Bizimungu na sasa tukamsikilize Hassan Banyai naye anasemaje baada ya kufungwa na Mwadui goli 2-1.
Kwanza mimi nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu kwanza naiamini timu yangu, pili naiamini professional kazi yangu naiamini, unaona mimi na timu nzuri. Hii ni kama mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Unajua siku nyingine Mwenyezi Mungu anakupa challenge ili ujifunze kitu fulani, umeona? Kwa hiyo hizi ilikuwa tu ni changamoto ili nirekebishe vitu fulani, na mimi najua kwa nini tulikuwa hivi, na mimi nilikuwa sina wasiwasi hata kidogo. Nilijua tu sisi bado tuko Premier, tutacheza playoff na nani, ila Mwenyezi Mungu tu ameamua kutupa mitihani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina shaka lolote.
Kutokea hapa sasa kwenye msimu ujao, mpango kubadilisha, umesema Mwenyezi Mungu anakupa majaribu, anakupa mitihani, anakupa changamoto ili ujifunze. Umejifunza vitu gani vikubwa ambavyo utaifanya kazi msimu ujao? Mbinu, usajili au man management, kwa maana kwamba jinsi ambavyo unakaa na wachezaji wako?
Viko vitu vingi. Sasa mimi kama mimi mwalimu nitakaa, nitaongea na uongozi wangu ndo tutajua tunafanya vipi. Kwa hiyo siwezi kuviweka hapa hadharani kwa sababu mimi na uongozi wangu. Na nipende kuwashukuru Pamba, wametoa upinzani. Mechi ilikuwa na upinzani, lakini mimi nilijua tu tutawachinja. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu kwa kile walichokifanya, kwa sababu mimi niliamini lazima tutakifanya kitu na tumefanya.
Kwa kuzitazama mechi hizo za play-off, wa ligi kuu amebaki ligi kuu, wa ligi daraja la kwanza amebaki ligi daraja la kwanza. Niko na wachambuzi wangu tayari wako ndani, niko na Anwar Mkama, Jemedari Saidi pamoja na Amir Mhando. Bana, karibuni wazee.
Asante.
Mambo mazuri eh? Sawa sawa. Jana Jemedari alikaa hapa nikaanza naye, leo katikati. Sasa formula ni ile ile. Naanza na Jemedari Makonde mwenzangu. Jemedari. Tumeshuhudia playoff, Geita amerejea FDL, Pamba amerejea FDL, Mwadui TPL, Kagera TPL. Tuanze na Kagera. Haikuonekana kama timu ambayo ilipaswa kusubiri dakika za mwisho ama kusubiri mechi za playoff Kuamua hatima yao. Ni timu yenye watu wazuri, kocha mzuri, lakini msimu umekuwa mbaya kwao. Nini shida?
Nafikiri mwalimu amezungumza vizuri hapo. Ni kweli kwamba ukiangalia unaweza ukasema msimu, watu wengine wanaweza wakapiga hesabu ya kwamba msimu aidha ulikuwa mzuri kwa sababu tu wanawafunga Simba. Lakini generally Kagera hawajakuwa na msimu mzuri. Wamekuwa wakifungwa sana, na tunaweza kusema ndani ya miaka 4 hivi wamenusurika kushuka zaidi ya mara mbili. Kuna wakati pia itafanyika nguvu ya ziada, wakati fulani timu yani iko inakwenda chini kabisa. Na ndio kilichotokea sasa hivi. Nafikiri wenyewe wanatakiwa wajifundishe. Mimi naamini wana tatizo ndani ya aina ya wachezaji wanaokuwa nao. Wanakuwa na wachezaji ambao kwangu mimi sioni kama wana add kitu, wanaongeza kitu kwenye timu msimu huu kwenda msimu mwingine. Unaweza ukawa na mwalimu mzuri, Meki amewahi kuwa mpaka kocha bora, lakini bado aina ya wachezaji ambao anawaamini kumtumikia ndio wanaomwangusha. Kwangu mimi sitaki kuamini kwamba kuna lolote ndani ya management ambalo hata hivyo silijui, lakini timu inapocheza kiwanjani inawezekana maelekezo, mapokeo ya kile kinachofundishwa wachezaji wanashindwa kufanya kwa asilimia kubwa. Lakini pia kuna wakati nataka kuamini pia kuna wachezaji wengi wametumika kwa muda mrefu wengine, lakini timu inatakiwa kuwa na mchanganyiko, inatakiwa kuwa na wachezaji waliotumika kwa muda mrefu. Eneo la Kagera pia liwe na mchango kwenye timu. Cheche kwa anazungumzia timu ya Kariakoo ya Lindi, eh? Mimi nataka kudeclare mimi ni mmoja wa wachezaji wa Kariakoo ya Lindi nilikuwa, lakini 75% ya timu wakati inafanya vizuri wachezaji walikuwa wanatoka Lindi na Mtwara. Sio?
Ndio.
Kwa wachezaji walikuwa wanatumikia timu kama timu yao.
Ya nyumbani.
Lakini pia watu wa maeneo yale kwa uwepo wa watoto wao walikuwa wanaiona timu inawagusa timu yao.
Okay.
Unapokwenda Kagera, 80% ya wachezaji hawatoki mkoa wa Kagera. Timu wanaichukulia watu kama timu ya kuja.
Ya kuja. Inawezekana labda kiasili Wahaya si wachezaji.
Mimi najua RTC Kagera ilikuwa na asilimia ya wachezaji wengi wanatokana na mkoa ule au kanda ya Ziwa.
Mkoa.
Sio? Ndo timu nyingi zilivyokuwa zamani. Yes, kulikuwa na kina Issa Asmani wanakwenda kule, wanatoka Dar es Salaam, wanaenda tena wanacheza, wanashine, wanarudi Dar es Salaam. Nimewahi kumsikia hata Kasongo alienda kule katika kake yupo, akashindwa kushaini, akarudi Dar es Salaam akashaini. Watu hao wamekuwa wakiwepo muda wote. Sitaki kumaanisha kwamba timu ya Mtwara iwe na wachezaji wa Mtwara peke yake. Timu ya Mbeya ina wachezaji wa Mtwara, lakini inaongeza hamasa kukiwa na watu. Asilimia kubwa ya watu, mimi nakumbuka kina Godwin Kichemu, kina Nkama Ntale walikuwa na tokoa huko huko. Ingawa watu wa maeneo ya karibu walikuwa wanacheza kina Matobango, kina Mwanakusha ambao hawatoki mbali na mkoa wa Kagera. Sio? Leo unapokuja na watu wote wanatoka kuanzia Dar es Salaam na mikoa ya huku, unawapeleka Bukoba. Bukoba kutoka hapa ni kilomita zaidi ya 1000. Sio? Watu wa pale hawahisi kwamba ni timu yetu zaidi.
Safari.
Mwalimu wa huko huko, wachezaji wanatoka huko. Mimi nimewahi kucheza timu nyingi za mikoani, nimecheza mpaka Shinyanga. Hicho kitu kilikuwa ni silaha kubwa. Hata tukicheza Shinyanga sie tulimaliza wa 5 nafikiri kwenye ligi. Lakini timu ilikuwa inajengwa na watu wa Shinyanga wengi kuliko sisi wageni.
Yep.
Na watu walikuwa wanaiona ni timu yetu, hata kama ni timu ya jeshi, 82 Rangers ilikuwa ni timu ya jeshi. Na watu wengi pale wengine ni wanajeshi wamekuja tu, lakini kwa sababu wameishi Shinyanga, ana miaka 5 6, anahesabika ni mtoto wa Shinyanga. Kwa hiyo mara nyingine watu wajaribu kucheza na hizo psychology za watu.
Okay. Haya, Anuari, tumeona nini kwa Pamba FC?
Naam. Pamba kusema kweli, mimi naweza kusema walijitahidi. Lazima tukiri kwamba wamejitahidi na tuheshimu kama kocha alivyosema Mecky Maxime, wamejitahidi kucheza, lakini lazima tukiri kwamba maji yalikuwa ya shingo kwao kutokana na pressure iliyokuwepo nje ya uwanja. Jana wamejitoa sana watu wa Kagera, ukiangalia uongozi ulikuwepo pale, lakini hata mbinu za kocha ilibidi dakika 50 nakumbuka goli limeingia la kwanza. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Pamba walijitahidi kuzuia kuikabili Kagera, pressure Kagera, kwa sababu najua mbinu ya Mecky ilikuwa ni kupata goli la mapema zaidi kipindi cha kwanza ili hali itulie ya mchezo. Lakini Pamba walijitahidi. Na dakika 50 goli lilipoingia, bila shaka alikuwa Ramadhani jezi namba 13 alipofunga, Ali Ramadhani alivyoingia alipofunga lile goli, ukiangalia safu ya ulinzi ya Pamba pale ndio ilipoanza kupotea.
Ali Ramadhani.
Na ilipoanza kupotea na magoli yalikuwa jana very clear goals zote. Ukiangalia goli la kwanza clear goal, goli la pili kichwa safi ambacho hakina utata. Kwa hiyo kusema kweli Pamba ilianza kupotea pale Ali Ramadhani alipofunga ile goli na hali ya kujiamini ikapotea ya mchezo. Nadhani pia kocha alishindwa pia hata kuwatuliza safu yake ya ulinzi kwamba jamani tulieni. Na inasikitisha kuona Pamba ambayo ni timu kubwa miaka ya 90 imeshindwa tena kurudi katika ligi kuu. Lakini nadhani kuna kitu ambacho wamekipata, kuna funzo ambalo wamelipata, naamini watafanya vizuri katika michezo ijayo. Lakini lazima tukiri kwamba uzoefu wa Kagera katika ligi kuu, uzoefu wa kocha Mecky Maxime, tukumbuke kwamba huyu kocha amekaa na makocha mahiri sana. Marcelo Maximo amekaa naye, kwa anajua mbinu, na kocha hapa amezungumza ni kwa namna gani ambavyo inabidi wanaweza wakaendelea kumudu. Lakini kimchezo wa jana Pamba walijitahidi kadiri ya uwezo wao, lakini lazima tukiri kwamba uwezo wa Kagera ulikuwa juu zaidi na jinsi walivyojipanga Kagera walikuwa wamewazidi Pamba katika hilo. Kwa hiyo sio mbaya kwa Pamba, ni hatua mojawapo ya kufanya vizuri pia katika msimu ujao.
Kilichonishangaza mimi Amiri Mhando, mechi za playoff zimejaza sana viwanja. Hapo ni Mwadui Complex, uwanja umejaa. Huo uwanja haujawahi kujaza mashabiki wengi kiasi hicho. Ukitazama Kaitaba pia uwanja haujawahi kujaza, labda kama anacheza Simba ama Yanga, ila kama ni Kagera na timu nyingine uwanja haujawahi kujaa kiasi hicho. Zimekuwa na nini mechi hizi za msisimko kiasi kwamba mashabiki wamejitokeza kwa wingi zaidi viwanjani kuliko kwenye mechi za TPL?
Kwanza niseme kwamba ni ligi kuu ni tamu. Kila watu wanaona kwamba ligi kuu kwamba ndio sehemu pekee ambayo wanaweza wakaona wachezaji wa klabu mbalimbali, wa klabu kubwa, lakini hamasa iliyokuwa inajengwa kwenye hiyo mikoa, bahati nzuri tunafanya kazi na waandishi mbalimbali ambao wako kule.
Yeah.
Yaani kabla ya mechi kulikuwa na hamasa ambao watu wanapigana debe kuhamasishana kufika. Lakini pia ilikuwa ni siku ya mwisho, kila mtu anataka atumie kila aina ya silaha aliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba yani silaha kwa ajili ya kuishangilia timu ya nyumbani ili iweze kubaki kwenye ligi kuu, kwa sababu kwa njia yoyote ina maana timu ambazo walikuwa wenyeji wa mechi anzia Kagera jana, kuanzia mkuu wa mkoa alikuwa uwanjani, alikuwepo pia katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF Salum Chama.
Yeah.
Yani kwa hiyo wamekamatana wote mpaka viongozi wengine wa kiserikali wa kawaida, viongozi wa vyama mbalimbali vya kijamii. Kwa hiyo tayari ulikuwa ni mkakati wa kimkoa. Alikuwepo hapa Cheche, alikuwa anazungumzia kuhusu Kariakoo. Walijenga utamaduni wao wakati fulani wa hamasa kwenye mkoa kwamba jamani, timu yenu ikicheza basi mnakuwa nyie mnakamatana inapotakikana kuanzia viongozi wa juu mpaka wa chini. Kwa hiyo kwa mechi za jana nafikiri cha kwanza ni kwamba hizi timu zilikuwa kama zimenusurika kushuka daraja. Kwa hiyo watu wanaona ni sehemu pekee kwenda kuwa support ili tupige hatua. Lakini kwa ujumla labda la ujumla Ahmed, niseme ni moja, mechi za jana zote zilikuwa ni nzuri ukiziangalia kuanzia upande wa waamuzi mpaka mechi za kawaida. Kwa mfano hiyo mechi ya Mwadui na Geita, moja kati ya mechi ambazo ni nzuri.
Yeah. Sana.
Nasikitika kwamba rafiki yangu Banyai huwa anaweka rekodi afu anavunja rekodi, lakini jana ameshindwa kuvunja rekodi kwa sababu ya matokeo, lakini amejitahidi kwa kiasi kikubwa.
Ameshindwa. Sawa, ndio.
Yaani Ahmed, nitaka kuongezea hapo ulipouliza kuhusu Amiri. Unajua ukiziangalia hizi mechi zote, hizi mechi zimechezwa kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa.
Yep.
Kwa hiyo ilikuwa ni Geita against Shinyanga, Mwanza against Kagera.
Kagera.
Na eneo ambalo mimi nimeishi kule, ni eneo ambalo liko karibu karibu.
Jirani.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza watu wa Geita wakasafiri kwenda Shinyanga kwenda kuisupport team.
Yes. Yeah.
Na ukaona watu wa Mwanza wanasafiri kwenda kuisupport team wakiwa Bukoba.
Ndio. Wa Kagera.
Kwa hiyo ni eneo ambalo let's say mimi na wewe tutoka Mtwara na Lindi.
Ndio.
Mechi ya Lindi Bandari na Kariakoo inatofautisha, utofauti yao ni kilomita 105 ikichezwa Mtwara mjini. Kwa hiyo watu wa Lindi ni rahisi kwenda wakajaza pale.
Nachukua high seat pale.
Yeah. Na kutoka Lindi, I mean watu wa Mtwara pia kuja kucheza Ilulu, ilikuwa hivyo siku hizo wakati tunacheza. Yaani karibia robo ya kiwanja inajazwa na watu wa nje, na kutokana na ushindani wa ujirani wa mkoa, watu wanataka kwenda kuonyeshana kwamba nyie mnashuka, sisi ndo tunapanda. Let's say Shinyanga watu wanashuka. Kwa mfano Shinyanga wangeshusha Mwadui wasingekuwa na timu, na mkoa mpya wa Geita ndio ulikuwa unakwenda kuchukua nafasi.
Yep.
Sasa unaona huo upinzani unawalazimisha watu kuwepo kiwanjani kwamba sisi tunapoteza timu zote mbili, alafu Geita ndio wanaibuka na Geita ni wajuzi hao. Yaani Mwanza wanaenda kuchukua timu ya tatu, alafu Bukoba kuna hakuna timu.
Hakuna timu.
Kwa hivyo vitu vilisaidia hamasa kutoka kwa wananchi kwenda kiwanjani.
Salim Aye anatupia goli mbili, anaiokoa Mwadui kwenye janga la kushuka daraja. Magoli yake ya jana akiwa na utulivu kabisa. La kwanza anakuja na receive anaweka, ya pili anajiposition vizuri, cross ya Otu, ili hapo goli la pili. Yaani ni mtu fulani ambaye anaonekana amekamilika. Jemedari.
Unajua kwenye mpira kuna mambo mengi, lakini hakuna momenti kubwa kwenye mpira ambayo ina furaha zaidi ya kufunga goli. Hakuna. Cheche hapa amekuja hapa anasema Kimti alifunga goli, watu wakashangilia na nini, lakini ukitaka kujua kufunga goli ni zaidi ya kuokoa goli. Goalkeeper akiokoa goli au beki akiokoa goli la wazi kabisa, waliopo karibu yake ndio watakaye celebrate naye kwamba bwana umeokoa safi. Lakini forward anapofunga goli inamlazimu hata beki au goalkeeper kutoka alikotoka kule akamfuate forward atakokimbilia.
Aje kwenye sherehe.
Hiyo ndio moment nzuri kabisa kwenye mpira. Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo wafungaji siku zote kuna aina mbili za wafungaji. Kuna mfungaji anazaliwa kuwa mfungaji hata kama hana shughuli nyingi kiwanjani. Hana shughuli nyingi kwa maana zile activities za kiwanjani sio nyingi sana. Ukimuona lazy, lakini positioning yake ana anticipate vizuri, ana control, anafunga. Hiyo ni mtu anazaliwa nayo. Lakini kuna watu wanaelekezwa namna ya kufunga na kujiposition. Dogo anaonekana kwamba ana uwezo wa kufunga. That is nature, kwamba yeye ana uwezo wa kufunga. Namna composure alifunga goli la kwanza, alivyo control ule mpira na kufunga juu ya goalkeeper, alivyojiposition goli la pili, anaonekana kwamba ni kijana ambaye akipata maelekezo mazuri anaweza kuja kuwa moja kati ya wafungaji wazuri kabisa. Na kufunga ni kipaji kama ilivyo vipaji vingine. Tuna magolikipa hapa, lakini kuna goalkeeper anafanya mazoezi, lakini kuna goalkeeper ana kipaji kwamba huyu kipaji chake ni kuwa goalkeeper. Kwa hiyo inaonekana kijana ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo itawachukua wale wanaomwangalia na wenye timu kuona kwamba je, tukimlinganisha, yani akipata maelekezo na pasi za kutoka kwa eneo la kiungo anaweza kuja kuwa mtu mzuri kwetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijawahi kumuona sana, sijawahi kufuatilia, ingawa anafunga funga, lakini nimeona mechi ya jana yote nimeona alivyofunga, nikasema dogo ana uwezo kufunga.
Haya, ni msimu wa kwanza wa playoff. Nini kirekebishwe? Tunaelekea kwenye msimu wa pili wa playoff.
Nadhani mpaka sasa sijaona kitu kikubwa ambacho kina dosari katika hizi playoff. Mimi nachoona ni kwamba kimeongeza chachu ya ushindani. Unajua kabla hizi playoff ama michezo hii ya mtoano, nani apande nani ashuke, ikiisha ligi bingwa anasherehekea, aliyeshika labda nafasi ya pili anajisikia vizuri, walioshuka wanahuzunika, mambo yote yamekwisha. Lakini angalia hivi sasa ligi imeisha, lakini bado jana ilikuwa ni moto. Tazani kila mtu anauliza kuna fainali, kuna nini? Kwa hiyo imeleta ladha fulani hivi ambayo ama kwa hakika naweza nikasema kwamba lilikuwa ni wazo zuri. Lazima tuisifu TFF. Ni wamefanya kitu kizuri sana cha kukileta hiki, kwa sababu licha kwamba Simba atasherehekea ubingwa wao, wengine wa Stand United watasherehekea kuhuzunika kwao, lakini bado tunasubiri ile michezo ya playoff. Sawa, kombe la Azam shirikisho limemalizika na Confederation, lakini bado tunasubiri playoff ambazo zinaweza kuleta kitu kingine. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nakiona hapa TFF wahakikisha kwamba michezo hii kama alivyosema Amiri kwamba kulikuwa kuna tatizo lolote la waamuzi. Sasa kitu cha msingi ni kwamba michezo inayokuja playoff tuseme ya msimu ujao, swala kubwa zaidi ni maamuzi.
Nataka tubadilishe.
Kwa sababu hii ni michezo kama finali. Kwa lazima tuangalie hilo swala na kusio kuna dalili yoyote ya masuala ya nje ya uwanja, rushwa, si vitu fulani. Mimi nadhani itakuwa ni mchezo mizuri sana hii na itaibua, kwa sababu tumemzungumzia hapa Aye licha kwamba si kwamba michezo ndio imemuibua, lakini hapana, imedhihirisha ubora wake, thamani.
Imemuongezea thamani. Amiri Mhando, hapo hapo turekebishe nini kwenye msimu unaofuata kwenye mechi za playoff?
Nafikiri Anwar amezungumza vizuri, lakini kwangu mimi nilivyokuwa naiona labda pengine kwa msimu ujao waweke kwenye kanuni labda kwamba ukiziangalia sasa hivi jinsi zilivyo playoff ilivyochezwa, yani timu mbili za ligi kuu ndio zimebaki, halafu zile za daraja la kwanza ndio zimeshuka.
Zimerudi.
Pengine sasa kwa labda kwa ushauri wangu labda wangeweka utaratibu sasa zile labda mbili za ligi kuu zingekuwa zinacheza zenyewe, halafu hizi mbili za daraja la kwanza nazo zingekuwa zinacheza zenyewe, halafu ndio kunakuwa na timu zinabaki kwenye ligi kuu. Lakini hivi ilivyokuwa, ina maana wakati mwingine inawezekana mkapoteza timu ambazo labda zingekuja kuleta ushindani kwenye ligi kuu, lakini pia zikashuka timu ambazo pengine zingeweza kuwa na mchango kwenye ligi kuu. Kwangu mimi nilikuwa naliona hilo kwenye playoff labda lilikuwa lina nafasi yake.
Hata mimi nilitamani hivyo. Wa ligi daraja la kwanza wamalizane wenyewe, atakayepanda akapanda. Wa TPL wamalizane wenyewe, atakayepanda amepanda.
Nadhani akimaliza kocha tujadili kidogo hili.
Haya.
Unajua inamchukua mwenye shindano.
kuamua shindano lake liweje.
Ndio.
Unajua kuna watu wanataka kupanga kwamba kitu hichi kiwe hivi, kitu hichi kiwe hivi, kwa sababu tu wanakiona sehemu fulani kinafanyika.
Yeah.
Lakini mimi naanzisha shindano ndiye anayetaka kusema kwamba shindano langu liweje. Kwa TFF wao shindano lao wamelitaka liwe hivi.
Ndio.
Isipokuwa sisi tunachoweza kusema ni kwamba kwa labda mtu anataka kuona best practice, labda mtu anataka tu kwa sababu hata ukianzisha kitu hakiwezi kukosa kikawa perfect. Wewe ni binadamu, inawezekana kuna makosa madogo madogo yametokea. Kwa hiyo tutasaidiana mawazo, nini kifanyike na nini kipungue. Kwa mfano wazo kama hilo sio wazo baya. Kwa maana gani? Maana ya kwamba tunatamani kuona aidha timu tatu zinapanda na timu tatu zinashuka. Tunatoa nafasi timu za kupanda kutoka daraja la kwanza. Kwa sababu sasa hivi hapo maana yake ni sawa sawa tumeshusha timu mbili, tumepandisha timu mbili. Sababu imeshuka bado African Lyon na Stand.
Stand
Na timu zilizopanda inabaki kuwa Polisi na Namungo tu.
Namungo
Hawa wamepata advantage, wamebaki kwenye ligi kuu. Lakini tungetamani kuona between Kagera na Mwadui wacheze ili wampate mtu wa kuungana na wale watatu, na hawa baada ya kuqualify kama wanavyocheza wenzetu, let's say wanavyocheza wenzetu wa Uingereza, kwamba wakicheza wao kwa wao, wale wawili ndio wanacheza fainali kwamba wao mmoja anakwenda kupanda. Kwa hiyo anaungana na wale na kuwa watatu. Hiyo ni wazo zuri tukiwapa wenzetu na wenyewe wakali consider. Wanaonaje kama tuta declare kwamba zitashuka timu tatu, zitapanda tatu, na namna ya kucheza iwe hivi. Playoff ya zile timu za chini zilitoka kwenye ligi kuu na playoff ya timu za sorry, za daraja la kwanza ambazo zimekosa nafasi ya moja kwa moja ya kwenda, ili kupata timu moja huku na timu moja huku ya kushuka, moja libaki, na yenyewe bado ingekuwa na upinzani mkubwa kulikoni, inawezekana saa zingine kulikoni hata huu tuliouona. Lakini tatizo lingine ambalo mimi nimeliona, Ahmed wote kwa shahidi, nafikiri uko hapo huko kwenye playoff za mwanzo, kulikuwa na swala la kanuni, nani anatakiwa kuonyesha hizi timu za daraja la kwanza. Kanuni of course zinasema wazi za TFF, lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba kama kanuni zinasema kwamba kanuni ya 14 hivi na kipengele cha 13 kinasema kwamba nani mwenye haki ya matangazo sijui ya TV na kila kitu zinabaki kwa TFF, na hiyo ni kwa daraja la kwanza na kwa daraja la Premier. Lakini hili ni shindano tofauti, ni shindano ndani ya mashindano mawili na hakuna kanuni zake zinazojitegemea, sio? Kwa kwangu mimi nilitamani kuona kuna kanuni zake zinazojitegemea, ndio ingeondoa utata wa Pamba kudhani wao hawatakiwi kuonyeshwa kwenye TV ambayo inadhamini daraja la Premier, kwa sababu wao kwa daraja la kwanza hawana mdhamini, ingawa mwenye shindano anamiliki haki, lakini haisemi kwenye ligi ambayo ni ya playoff mwenye haki ni nani.
Ndio. Ligi kuu.
Daraja la kwanza inasema mwenye haki ni TFF, daraja la Premier mwenye haki ni TFF. Je, kwenye ngazi ya playoff kanuni ipi inasema mmiliki ni nani?
Playoff. Yeah.
Ndio palipokuwa na shida, ndio maana na wenyewe wakajenga hoja kwamba lakini mwisho wa siku wamelazimika tu kuitii mamlaka. Lakini ukitaka kuangalia wana mantiki, kuna hoja ipo kwa kutengenezwa kanuni basi, au ingekuwa kanuni za daraja la kwanza na za Premier zinasema zinajumuisha mechi za playoff, nazo zitakuwa 1 2 3 4 hivyo.
Nadhani hayo sasa ndo kwenye hayo marekebisho sasa.
Yes.
marekebisho.
Anwari kwenda
Mi labda kwa ufupi sana, yani mimi nipo tofauti kidogo na hili wazo limeibuka, lakini mimi najua nachokiona hapa ni kwamba hizi timu zinazocheza ligi daraja la kwanza zinaenda kucheza na playoff na timu za ligi kuu, ni kwamba ni lazima tupate timu ambazo zimejipanga kuingia ligi kuu. Tunataka tuone pale tafsiri ya kwamba sasa tunazikutanisha, tunaikutanisha Mwadui, tunaikutanisha na Geita, kwamba Geita anapoifunga Mwadui tunasema kweli tumepata timu ambayo imeiva kuingia huko, kwa sababu unajua ligi daraja la kwanza lazima tukiri ina mizengwe heka heka nyingi. Sasa hizi timu zinapokuja kucheza na timu za Premier na ikiifunga timu ya Premier tunasema yes, hapa tumepata timu. Lakini pia hii timu tunaijengea hali ya kujiamini kwamba mimi nilicheza playoff nikaifunga timu ya Premier nikaingia. Ni sasa na chuo. Chuo sisi kule ulikuwa ukiingia chuo, kama mnakumbuka, tulikuwa tuna unafanya mtihani. Yaani umemaliza form 6 lakini unapiga tena mtihani mwingine wa kuingia chuo sasa. Sasa ule mtihani unakusema unakupa kidogo hali ya kujiamini japo kuna wakati waliutoa. Lakini point yangu ni kwamba hizi timu lazima zicheze na timu za Premier katika playoff ili zipate hali fulani ya kujiamini.
Lakini Ahmed, kwa sababu gani Ahmed?
sawa, lakini uwiano hauko sawa. Uwiano hauko sawa. Huyu kacheza mechi 38.
Wa TPL. Huyu kacheza mechi wako 12, kacheza mechi
24,
22, 22.
22.
22.
Kwa hiyo huyu 22, huyu 38. Wanakuja kucheza. Nadhani hatuwezi kupata kitu ambacho kina uwiano.
Lakini pia Namungo imepanda, Polisi imepanda, sio? Hawajacheza wao na timu ya Premier ili tuwapime, tuwa verify na wenyewe, je, kweli wanakwenda huko wana kitu?
Ndio.
Maana si kuna mizengwe huku. Inawezekana iliwafikisha hapo ni mizengwe, sio?
Ni mizengwe.
Inawezekana tunaiacha Pamba ni zaidi ya timu iliyopo Premier League, sio?
Yep.
Kama issue ni kufanya verification, kama ni kutoa mitihani, basi hata hizi zinazokuwa za kwanza hebu tuzipime.
Zifanyiwe. Haya bwana, tuhame hapo. Hebu tuwatazame sasa wananchi Yanga Afrika, ambapo siku ya tarehe 15 wana jambo lao wanaliita kubwa kuliko, ni fundraising, ni hafla ya kuchangisha fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za klabu. Sasa hebu tukamsikilize makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Lamek Mwakalebela akizungumzia hafla hiyo, alafu tuje kuchambua kidogo hapa kuhusiana na tukio hilo.
Kwenda katika awamu nyingine kubwa ya kuweza kuichangia klabu yetu ya Yanga ili iweze kufikia katika mafanikio makubwa ambayo wapenzi, washabiki na wanachama wa Yanga wangependa kuweza kufikia. Kama mnavyoona sasa hivi usajili umeshaanza kufanyika, ambapo tumeweza kusajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana kiwango cha kuweza kuleta ushindani mkubwa ndani na nje ya nchi. Lakini bado usajili unaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunategemea sana fedha za wanachama, wapenzi, washabiki pamoja na wadau wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo tukio linalofanyika tarehe 15 mwezi huu, kwa maana ya Jumamosi hii ya mwezi huu, ya wiki hii, ni tukio kubwa sana na la kihistoria kwa klabu ya Yanga, ambapo tutafanya fundraising kubwa ya kuweza kuchangisha fedha za kuweza kukamilisha swala zima la usajili wa wachezaji. Tukio hili litafanyika tarehe 15 mwezi wa 6, litafanyika pale Diamond Jubilee kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kutoa wito kwa mashabiki, wapenzi, wadau na wanachama wa klabu ya Yanga kuweza kujitokeza kwa wingi ili kuweza kupata nafasi au fursa ya kuweza kuchangia klabu yao. Lakini kuna njia mbalimbali za kimtandao na njia za kibenki na njia zingine za kutumia simu ambazo zimekuwa zikipita katika maeneo mbalimbali ambapo mtu unaweza ukachangia. Kwa hiyo ningeweza kusema kwamba ni vizuri sasa watu waweze kuchangia.
Huyo ni Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Amiri Mhando, uongozi mpya umeingia na sera ile ile ya kuchangishana. Ni nini wamekosa ubunifu, mshindo Mwakalebela na watu wake wa kutafuta vyanzo rasmi vya mapato, sio hivi vya fundraising?
Ahmed, kwanza nikwambie kitu kimoja ni kwamba wazo hili halikuwa la uongozi huu wa sasa hivi, ni wazo ambao wamelikuta na waliolianzisha walikuwa na maana yao.
Yep.
Wao unajua Yanga mambo ambayo wameyapitia katika kipindi kigumu. Yanga walikuwa ni watu ambao wana maisha mazuri. Sasa baadaye hali kidogo ikabadilika. Kwa hiyo hali ikibadilika, ugumu wa maisha huo unakuwa ni kipimo cha akili. Mojawapo ya njia ambazo walizokuwa wanazitumia ni hiyo ya michango. Lakini niseme kwamba leo ni siku ya 34, 35 tangu uongozi mpya uingie madarakani.
Ndio.
Na ni bado ni mapema mno kwa sababu hata secretariat bado hawajaanza kuunda. Ndio Jumatano au Alhamisi wametoa matangazo wanaunda ile secretariat yao kwa maana na wamekuja vizuri kwa maana wametangaza nafasi ya mkurugenzi wa fedha, wametangaza nafasi ya mkurugenzi wa ufundi, nafasi ya mkurugenzi wa sheria na wanachama, na nafasi ya mkurugenzi pia wa mambo nafikiri nafasi ya katibu mkuu.
Yep.
Kwa hiyo utaona ni hatua ambao wanaanza kuunda taasisi yao. Sasa nikija hili la kuchangisha, kwangu mimi nasema kwamba ni mapema kusema labda wamekosa ubunifu kwa sababu ni wazo ambao wamelikuta wao wanaliendeleza, lakini pia si wazo baya kwa sababu moja, wakati wa kampeni mwenyekiti wa Yanga niliwahi kumsikia anasema atairudisha timu kwa wananchi, kwamba wananchi washiriki.
Yep.
Sasa namna gani watakavyoshiriki pengine ndio utaratibu ambao wanaufikiria sasa, lakini kwa sababu wameukuta huo wenzao ambao waliuanzisha, basi tuwape muda angalau baada ya miezi mitatu sita, tutaona ile mipango yao, tutaanza kwa hukumu hapo kwamba bwana, mbona hatuoni njia za kujikwamua kutoka kwenye hatua hii. Lakini nafikiri wana Yanga wanaweza washirikiane na uongozi mpya, dhamira ni nzuri.
Swali hilo hilo Jemedari Said, ni mpango sahihi huu ambao wanaenda nao viongozi wapya wa klabu ya Yanga?
Mimi siko mbali sana na Amiri, lakini Unajua Ahmed, ni sawa sawa na mtu ana familia yake, wana mtoto amegraduate anakwenda kusoma, wana mfadhili. Mfadhili analipalipa, anafikia katikati, mfadhili
anachomoa,
anatoweka katika sababu tofauti tofauti. Wameamua kusasa wana familia, jamani, sisi hatuna uwezo mwenyetu, lakini bado lazima amalize ili asome ili atuokoe. Tunafanyaje? Anaitwa kaka, anaitwa dada, anaitwa mjomba, anaitwa shangazi. Familia inamchangia mtoto. Kwa hiyo kwanza si dhambi, kwa sababu ni mtoto wao, wanamchangia wenyewe, na wanaochanga sio familia ya nyumba ya pili, ni familia ile ile ndani kwenu. Wao nyumba ya pili wana utaratibu wao mwingine na maisha yao yanakwenda. Kwa familia hii imeamua kusema bwana, badala ya sasa kwamba na mmoja wetu awe ana kazi hapa ya kusema atamlipia huyu, anyway tuwe tunachanga basi. Kila tukifika wakati fulani tunachanga, tusomeshe mwenetu, maisha yanakwenda mbele. Wakati huo tunafikiria nini cha kukifanya ambacho kinaweza kikamkwamua. Au watoto wamekuja kumchangia mzee ambaye amekosa kazi, wanaamua kumchangia baba yao, wakati wanafikiria cha kufanya nini ili mzee awe anapata maisha yake kupitia mwenyewe, wameamua kumchangia. Sio jambo baya. Pia mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Hii ni timu ya wananchi, na wananchi sasa wanataka kuijenga nchi yao kwa kuchangia. Lakini hichi hakipaswi kuwa jambo la muda mrefu, kwa sababu kwa tendency ya sisi wa Tanzania au binadamu tu katika hali ya kibinadamu itatuchosha. Utaingia kwamba una familia huku, alafu pia una Young Africa pia unatakiwa uichangie, ambayo ni familia ya pili, pia itaingia kwenye mzozo. Watu wataanza kuona watu kwa nini wamechaguliwa, wamepigiwa kura, tena wameomba, wamekuja mtaani wakituomba kwamba sisi tunapaswa kuwapa wao dhamana hii. Lakini kuna kitu nataka nikione hapa kwenye hizi timu zetu kubwa au vilabu vilivyo. Ahmed, haichukui Rais Florentino Perez kuwa anajitoa yeye kwa ajili ya Real Madrid wakati hapati chochote, si kweli. Yaani unajua mifumo hizi vilabu vinatakiwa vibadilike na viwe wazi, watu wanatakiwa kujua. Unajua mtu ana, kwa mfano let's say mfadhili aliyeondoka anataka kuwekeza pale, anasema nitajenga, sio nitaweka hichi, lakini mwisho wa siku baada ya miaka 4 yeye anatakiwa kuondoka tu. Yaani watu wanaweza kubadilika tu wakasema bwana kwenye box pale wakasema wewe Ahmed hatukutaki tena. Umewekeza kiasi hicho chote. Alafu within 4 years mtu mmoja au watu kikundi cha watu wanahamasishana, wanakuja kukupigia kura pale za hapana, unatoka na uwekezaji wako wote, maana yake umepotea. Haiwezi kuwa hivyo. Hawa kina Perez hawaweki hela kwenye Real Madrid wakati wao wakiwa hawapati chochote, si kweli hivyo?
Ndio.
Sio? Lazima tubadilishe hizi timu. Hivi what if mwenyekiti anajua kabisa kwamba yeye kila mwisho wa mwezi au baada ya miezi 3 atapata commission ya kiasi fulani. Maana yake yeye yule atajitoa kufanya ile kazi. Hawa hawa wanaoshindwa kuziendesha timu ni hawa hawa wana taasisi wanaziendesha na zinafanikiwa. Kwa nini taasisi zinafanikiwa? Kwa sababu wanadedicate muda wao katika kufanya creativity katika hizi shughuli, wakiamini tunanufaika nazo. Yaani Young Africa au Simba kabla hapo ilivyokuwa, maana yake ni kwamba huna utakachonufaika nacho kwa miaka hiyo 4 isipokuwa wewe utumie nguvu, maarifa na akili yako, kwa sababu hupewi mshahara kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti, hupewi mshahara, wajumbe wa kamati ya utendaji, yani wewe unaishi kwa posho. Hivi unatumia hizo effort zote hizo, mwisho wa siku ukisafiri kwenda Mtwara upewe posho. Inaingia akilini kwamba mtu huyu atajitoa kwa kiasi hicho chote. Watakao ulipo pale ni secretariat, katibu mkuu and the else. Hawa haitoshi peke yao kufanya huo ubunifu, kwa sababu kwanza hawana dhamana moja kwa moja zaidi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti, sio? Wanatakiwa tuwe wawazi kabisa, tena vitamkwe kwenye katiba kwamba hawa watu wanafaidikaje na hichi kitu. Utaona na mwenyewe inamgusa, anaanza kuwa mbunifu wa jambo hili akiamini si binadamu bwana, sisi binadamu. Yaani kuna vitu vingine hatuwezi kuvikataa, sisi tunatafuta. Anakuja pale mtu, ndio maana watu walikuwa wanatumia ni sehemu ya kupata the platform tu ya kupata watu, akaenda akagombea ubunge huko, akishakuwa mbunge anaachana nayo. Alikuja kwa sababu gani? Alikuja anataka ubunge, sio? Ni kama investment bwana, mtu ni kama uwekezaji. Mtu anakuja anawekeza, anayekuja kuwekeza yote ni mfanyabiashara. Kuna kitu anakitaka kwenye uwekezaji, haji tu kwamba sio mfadhili anapeleka pesa tu, anakuja anawekeza kile atakachowekeza. Kwa mfano Mo let's say anaweka 20 billion, katika 20 billion hii ni capital, si ndio? Anahitaji kurudisha capital yake apate na faida, hajaja tu
Kwa sababu tu anaipenda Simba.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Bana Anuari, fedha hizi ambazo wanachangisha Yanga wanakwenda kufanya usajili na tunafahamu wana kibarua kikubwa mbele yao cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa usajili huu wa kuchangisha fedha wanaweza wakafanya kitu kweli kwenye Champions League?
Bado, kwa sababu Simba walitumia bilioni 1.3 na kwa hivi sasa Yanga unajua nenda kwenye klabu bingwa. Ukiangalia mchezaji yule mwenye kaliba, yani mchezaji wa klabu bingwa kabisa kumpata si chini ya milioni 100. Si chini, mimi ninavyoona si chini. Yaani kwamba Tuyisenge ameenda Petro Atletico, Tuyisenge huyo wa Gor Mahia ambaye ni jirani zetu tu Rwanda, kwa takriban milioni 600. Kwa hiyo tuseme leo labda unamtaka Kulibali, tuseme tu Yanga amefika hatua kumtaka Kulibali wa Esperance ambaye amewapa ubingwa ama Kon wa Esperance hao wao, ama tuseme tu wamchukue Horoya. Unaona? Kwa hiyo ni bado hizi fedha hivi sijui kama walitoa jumla ya pesa walizokusanya Dodoma, sina uhakika, lakini sidhani kama hii njia kocha amesema hii si njia sahihi kabisa ya kusema kwamba tunataka fedha za usajili. Hii ni njia ambayo mimi nadhani katika 10 mimi naweza nikasema ni ya 10, yani ni ya mwisho. Kwa sababu hizi ndio njia ambazo tunatumia hata klabu zetu sisi za huku kwetu nyumbani, za mitaani. Yaani mimi nikichomoka tu nyumbani, bwana wale bwana tukae bwana, tuna mchango bwana, tukae tujiweka pale pamoja bwana, mimi najicheki bwana, bwana kuna hela yangu kidogo ya mshahara iliyobaki naiweka pale. Si njia ya klabu kubwa ya kileo ya kukusanya fedha. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tena hii inatakiwa hiyo njia ya mpito ya muda mfupi sana ambayo Mwakalebela inabidi aitumie. Na tunafahamu makamu mwenyekiti alikaa TFF, anajua namna kukaa na kutafuta fedha, kuandika hizi miradi proposals sijui nini. Lakini sasa katika njia ya kuelekea njia ya muda mrefu kuna mtu muhimu sana ambaye huwa tumwangalie sisi, mtu ambaye ni katibu mkuu, general secretary. Sasa huyu katika klabu kubwa inawezekana hata asitoke katika klabu yenu, asiwe mwanachama wenu. Lakini ni mtu ambaye ni mbunifu, ni mtu mwenye jicho la kutafuta fedha, ni mtu kama mbunifu alisema kocha hapa, ni mtu mbunifu sawa, ni mtu mwenye jicho la kutafuta fedha, lakini ni mtu ambaye ana ujasiri, anaangalia maono, vision ya timu katika miaka hata 10. Sasa utashangaa katika klabu zetu hizi general secretary, sisemi vibaya, lakini anakuwa kocha. Kwa sababu ni mchezaji wetu wa zamani, alipita hapa, lakini hatuangalii katika swala la kiuchumi na tunafanya makosa makubwa, si tu katika klabu, popote, hata katika vyama vyetu tunafanya makosa. Kwa sababu katibu ni mtu ambaye anatakiwa aende mbali.
Kazi ya katibu
Yaani unaweza kusema sasa hivi tukae katibu sisi tumtoe Afrika Kusini.
Kazi ya katibu mkuu kwenye vilabu vyetu ni kuandaa passport,
Unaweza kusema kwa sababu huyu ndiye anayechora. Ndo hapo sasa. Lakini katibu sio kazi yake hiyo.
Amir Mhando, umekuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu. Kuna kitu mimi nakiona. Sijui vilabu hivi vimepoteza mvuto kwa maana ya Simba na Yanga, ama mpira wenyewe umepoteza mvuto. Klabu kama Yanga inakosaje mdhamini? Yes, anaye mdhamini, lakini wadhamini wale wengine wadogo wadogo kwa ajili ya kuja kuiboost klabu. Nini kimetokea hapo? Klabu imepoteza mvuto kwamba mdhamini hata anaona nikiwekeza siwezi kupata ninachokikusudia, ama kitu gani kimetokea kwa uzoefu wako?
Viko vitu vingi kwangu mimi naviona, lakini cha kwanza mara nyingi mdhamini huwa anakwenda sehemu ambapo anaamini anaweza akafaidika na sehemu ipo. Kwa hiyo ina maana sehemu anapoweza kufaidika, naamini Yanga ni sehemu ambapo anaweza akafaidika au Simba ni sehemu anaweza akafaidika. Lakini anafaidikaje? Wakati mwingine pia huwa kwenye huwa watu wanaangalia uaminifu wa sehemu mtu anakokwenda, kwa maana ya aina uongozi uliopo. Wenyewe wanasema ule uadilifu. Kwa maana uadilifu ni nguzo muhimu sana katika uwekezaji sehemu. Sababu na kwa sababu ya hiyo ya uadilifu ndio sababu unaweza ukakuta mtu wakati mwingine hata akiwekeza anahitaji yale mapato na matumizi. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo kwenye klabu zetu kwa uzoefu wangu mimi huwa ina athari sana kwa wadhamini ni hilo sehemu hiyo ya uadilifu. Sasa lakini pia kwa mfano Yanga huko nyuma ilijengewa mazingira fulani ya watu wa kawaida, kulikuwepo na mtu mmoja ambaye kila kitu alikuwa anafanya yeye. Sasa kampuni zingine watu wengine wakawa hawajajengewa mazingira ya kuweza kuingia. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ilikuwa hatua mojawapo ambayo naiona imechangia, lakini kubwa, ili mtu aje kudhamini si lazima umfuate, ujenge hoja kwamba bwana wewe ukija kuwekeza hapa utafaidika na hiki na hiki na hiki. Je, tuna huo uwezo sasa watu wa kwenda kushawishi? Tuna viongozi wa namna ya kwenda kuwashawishi watu wakaja kuwekeza? Kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara, na siamini kwamba Hizi kampuni, hakuna kampuni ambayo haitaki kufanya biashara, haitaki kujitangaza kwenye klabu kubwa. Ni sisi wenyewe, ina maana kwenye management zetu za uongozi kwa ujumla tunashindwa kujenga hoja, tunashindwa kushawishi wadhamini vizuri kwamba watafaidikaje na udhamini wao. Kwangu mimi naliona ni hilo.
Ndio Jemedari.
Hilo hilo Ahmed. Unajua anachokisema Amili na ulichokiuliza, kuna kitu sasa hivi kimekuwa introduced na FIFA na CAF kinaitwa club licensing. Sawa? Kwenye club licensing kuna criteria ziko kadhaa. Mojawapo iko infrastructure criteria, inazungumzia mambo ya ofisi, kuwa na kiwanja, viwanja vya mazoezi, kuna administration criteria, kuna mambo ya legal criteria, kuna mambo ya financial. Financial ndo hapo unapokuja kwamba uwe na audited report, annual audited report ya pesa zenu.
Yeah.
Na ile kampuni itakayofanya auditing iwe ambayo inafahamika, lakini pia muwe na mkurugenzi wa pesa ndo anaandaa hivi vitu vyote. Kuna vielelezo pia kidogo kidogo, kila kitu chake jinsi ya kukiandaa. Lakini kwenye administration muwe na katibu mkuu mwajiliwa, muwe na nani, wameainishwa watu wote mle mpaka benchi la ufundi. Lakini infrastructure ndo hayo nishakutajia mambo ya viwanja na nini na nini. Hivi vitu FIFA au na CAF hawakuviweka kwa bahati mbaya. Kama tutavifuata sawa sawa hivi vitu, vilabu vyetu, yani mtu kutoka huko akaja kuwekeza wala haulizi mara mbili. Lakini hivi vitu ukienda kwenye hizo vilabu uanze kuuliza. Nimemsikia siku moja mwekezaji wa Simba akisema kwamba katika vitu ambavyo vilikuwa katika mchakato ni pamoja na hesabu zilikuwa hazijakaguliwa miaka 3. Unaenda kuwekeza sehemu watu hawajakagua hesabu miaka 3, mapato na matumizi.
Na matumizi.
Sasa kwenye club licensing hiyo kitu ipo na mnatakiwa kuwasilisha hesabu zenu zilizokaguliwa kila mwaka kwenye financial year, aidha inaishia mwezi wa 6 au inaishia mwezi wa 12, lakini iwe imekaguliwa na kampuni inayofahamika, na nyinyi zile ripoti mnazipeleka kwenye chama cha soka cha taifa kila mwaka, na mnatengeneza hiyo kitu kila mwaka ili muwe katika nafasi nzuri, na CAF, FIFA wanapita kukagua. Wakishakagua hizi reports zinaweza kumsaidia mwekezaji kuona hawa watu unaweza ukaweka hela yako na isipotee. Hawa watu wana uongozi uliotimia, wana katibu mkuu, wana nani, wana nani, watu wapo. Sasa hawa watu zamani au vilabu vyetu vikitaka kuishi tu kwa utaratibu unaotaka wenyewe, huyo mtu unayemtaka huyo, unajua kuwekeza ni kutoa hela yako wewe kwenda kuiweka sehemu.
Ndio.
Na pesa inataka securities. Huwezi kutoa tu pesa yako ukaipeleka sehemu watu hawajakaguana hela miaka 3. Sasa ukiweka hela yako alafu inakuwaje?
Haya bwana, lakini kimsingi ni kwamba kubwa kuliko itakuwa ni Juni 15 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na muda unatukimbia kweli kweli. Kuna topic natamani tuiangalie japo muda umetukimbia, lakini kwa ufupi kabisa kuhusiana na Ahmad Ahmad. Katikati ya wiki hapa alikamatwa Ufaransa kwa tuhuma za rushwa, ingawa taarifa ikaja kutoka kwamba hana kesi ya kujibu. Lakini Ahmad amekuwa akiingia kwenye kashfa hizi kabla hii ya juzi, lakini aliwahi kuwa katibu mkuu wake Algeria yule Fahmi aliwahi
No.
Misri,
Misri
Misri Al-Fahmi.
Amri Fahmi.
Misri, yes. Aliwahi kumtuhumu ana matumizi mabaya ya ofisi, ana ile anaita sexual harassment, ana
Unyanyasaji wa
unyanyasaji wa kijinsia,
unyanyasaji wa kingono, yes.
kijinsia wa kingono.
Amejenga ofisi babu kubwa sana kwao Madagascar. Ni mtu fulani ambaye kwa kuwa haijakuwa proved, lakini kwa hiyo hatuwezi kumsema ni mchafu, lakini amekuwa akituhumiwa sana. Kwa nini rais wa shirikisho kubwa kama hilo amekuwa akiingia kwenye kashfa kama hizo?
Unajua panapofuka moshi moto unakuja, na Ahmad Ahmad hana mwendelezo mzuri hapo baadaye. Hiyo kashfa, unakumbuka kashfa pia viongozi wa soka wa Afrika waliopewa zile dola zile, lakini pia hiyo ulioitaja kuna makando kando mengi sana yanayo, na kubwa zaidi ambalo pia limetokea ambalo amekosea hususan ili michuano ya klabu bingwa ya Afrika ambayo imetokea bado ni linaendelea linafukuta. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa CAF yeye inabidi ajitathmini na secretariat ya CAF inabidi ajitathmini. Kusema kweli mpira wa Afrika unaenda kuchafuka na asipoangalia inakuwa ni mbaya. Issa Hayatou alikaa muda mrefu sana, lakini kulikuwa hakuna sana habari hizi, yeye kwa muda mfupi sana ametokea haya mengi. Kwa hiyo mimi nadhani swala kubwa hapa Ahmed, ni swala la kujitathmini. Ni swala la kujitathmini, na uzuri ni wajina wako.
Ahmed, huyu jamaa au hii topic ni kubwa.
Unaweza kumshauri pia.
Ndio.
Ukimtaja huyo Amri Fahmi, kuna Mustafa Fahmi baba yake na babu yake ni Fuad Fahmi. Hao wote wamewahi kuwa makatibu wakuu wa CAF.
makatibu wakuu wa CAF.
Yep.
Sawa. Ili topic Wacha tuje nayo siku nyingine.
Sawa basi, Jumamosi ijayo tutakuja nayo hii topic kuhusiana na usafi ama tuhuma ambazo amekuwa akikumbana nazo rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad Ahmad. Anasema wajina wangu yeye ni Ahmad, mimi ni Ahmed. Bana, nilikuwa
Madagascar watamka Zote
Alafu wote herufi za mwanzo Ahmed, Ahmed, Ahmed Ali, Ahmed Ahmed.
Bana, nilikuwa na Amir Mhando, Jemedari Saidi na Anwar Mkama, lakini pale awali nilikuwa na kocha Idd Nassor Cheche. Asubuhi njema.